ITV ilishuhudia daladala zikiwa zimepaki eneo la Masika, ambapo madereva wamesema wamechoshwa na faini za mara kwa mara kutokana na kulazimika kushusha abiria katika maeneo yasiyokuwa na vituo, ingawa wamepeleka malalamiko yao kwa wahusika bila mafanikio.
Bwana, sisi ni madereva wa Kihonda hapa unavyotuona na makondakta. Sisi mgomo wetu kwa muda huu tunasubiri majibu kutoka kwa viongozi wa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani na mkurugenzi wa manispaa, kwa sababu tunakamatwa sehemu ambazo hazina vituo kwa njia yetu, na njia yetu sisi ni kubwa na haina vituo. Yaani njia yetu ina kituo kimoja tu cha kushusha na kupakia abiria ambacho kipo Kihonda kanisani. Hapa katikati kote hamna kituo mpaka Kihonda kanisani, na ukitoka Kihonda kanisani hamna tena kituo.
Kufuatia mgomo huo, abiria wa daladala za Kihonda wamelazimika kukaa kwenye vituo vya mabasi kwa muda mrefu bila mafanikio, huku wengine wakilazimika kupanda noa na pikipiki kwa bei kubwa kati ya shilingi 1000 na 2000, huku wasio na uwezo wakilazimika kutembea kwa miguu.
Saa 3 asubuhi. Kulingana na huu mgomo, mimi mwenyewe kwa hata sijapenda yani. Kwa sababu wengine hatuna hela ya pikipiki, tutafanyaje? Yaani bora tu serikali iangalie tatizo kama hili. Tayari nimeshakwenda kwenye pikipiki, nimeambiwa nitoe shilingi 3000 afu sina. Kwa hiyo ndio nimekaa hapa, sina hata jinsi, inabidi nirudi na nina safari ya muhimu.
Sababu wengine hatuna vitega uchumi. Utakuta mtu anakutoza nauli kubwa. Hebu niambie utakuwaje? Sasa kama hivi wamegoma kutokana na wenyewe serikali, kwa sababu kile pale wanaposema TANESCO pale ni sehemu ambayo ya nani hii, mtu anakaa hapa katikati, ataenda kushushwa kanisani, atarudi na nini kuja hapa, inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi. Inatakiwa kwamba serikali na yenyewe ikae ifikirie jinsi ya kuwahudumia watu.
Mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Morogoro, Leonard Ngindo, amekiri kuwepo kwa uchache wa vituo katika barabara ya Kihonda mjini Morogoro, na akizungumzia swala la kutozwa faini, amesema ni halali kufanya hivyo kwa kuwa wanakiuka sheria za usalama barabarani na kuahidi kukaa na viongozi wanaohusika na usafirishaji ili kutatua kero za wananchi hao.
Wamegenerate na mambo mengine kwamba tunakamatwa barabarani, barabara yenyewe hii ni finyu. Hilo hata mimi nalikubali. Hii barabara hii kutoka hapa stendi hapa kwenda labda mpaka Msamvu Kiplefti, hakuna vituo vingi vya kushusha abiria na kupakia abiria, viko vichache tu. Kiko pale Mtawala, pale kituo cha polisi hivi opposite, pana kituo pale unaweza kukaa pembeni ukachukua abiria na kupakia. Na hapa huku hapa TANESCO hamna kituo, lakini watu wanapakia abiria hapa TANESCO kwenye reli hapa. Pale haparuhusiwi kupakia abiria. Sasa kwa kuwa barabara ni finyu, watu wa barabara wanahusika.
Morogoro, Devota Minja, ITV.